Akhwat al-iman, ahbaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nichukue fursa hii kukuaseni nami kuihusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna na mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbele yangu niko na mgeni, lakini mgeni mwenyeji anaitwa Ustadh au Sheikh Talib Ibn Eid. Logo au nembo aliyokuwa nayo wala sina haja ya kukutambulisha sana kwamba ni mtu wa sampuli gani, lakini ukiona kofia hizi mara nyingi wale madoktoral kule Masr, ukimwona Abdul Basiti na wengine wengi utakuta wamevaa zitu kama hizi. Sheikh Talib asilia yake baba yake, au nianze asilia yake babu yake ni shekhe wetu mkubwa katika mkoa tuliotoka wa Tanga, lakini baba yake ambaye anaitwa Sheikh Eid Ibn Abbas, baba yake ni shekhe wetu na ni imamu wetu na ni mlezi wetu. Sasa yeye atakuwa ni nani? Kwanza atakuwa ni mdogo wetu, lakini jambo la pili pia alibahatika kuwa ni mwanafunzi wetu. Alisoma nini? Hiyo tuiweke hakiba, lakini akiri alikuwa ni mwanafunzi wetu. Alisoma nini? Kwa faida tunaweka hakiba. So elimu ziko nyingi sana na hali zinabadilika, pengine kuna mambo unaya apply sasa, ikionekana kumbe kuna elimu zingine, basi pengine usiyapate yale mambo. Kwa hiyo alichokisoma tuseme tu moja kwa moja dini, moja kwa moja dini. Hata kama mtu alisomea uchawi kwa ajili ya dini, haya, japokuwa hayo hayamo ya kusoma uchawi, kwa sababu nikikwambia ambacho pengine mmemsomesha, pengine tukaogopa au tukampa sifa kubwa tukamuondoshea takwa yake. Sasa na baada ya masomo hayo alijiunga pia vile vile na Chang'ombe kule Masr, na hatimaye Mwenyezi Mungu alimbariki akaenda nchi ambayo hakuna nabii wala rasuli alipita katika nchi hiyo, na ni nchi ya Masr. Na Masri kuna vyuo vingi, lakini chuo kikubwa ni Azhar Sharif. Ametoka pale Azhar na kisha soma na kisha maliza, na amesoma mengi, lakini pia amesomea jambo mara nyingi sikuwaona watu wakitahasusi nalo, khati zile, khati zile za Kiarabu zile, mashallahu khair. Sasa leo ninayo yangu mawili ya kusema, lakini kwanza nimpe kilma aseme naye atakachokisema, na sijamwambia useme nini, lakini nikamwambia wewe ukienda vitani bwana, huwezi ukajua hivi vita ni vya mawe au mapanga au bunduki, utaenda kujua huko huko. Kwa hiyo karibu Ustadh Talib, tupate kilma iwe ni faida kwako nasi na iwe ni jaza kwako siku ya Kiyama, alafu nami niseme nitakayoyasema. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah kama allamana an nahmad. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Jalla jalal sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza kabisa nashukuru sana, shukurani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikisha kupatikana katika jilsa hii, lakini pia nimshukuru sana Fadilatu Sheikh Othman Michael kwa kunikaribisha kama vile ambavyo ametangulia kusema.
Kwanza kabisa, kabla ya kusema lolote, kama alivyosema Fadilatu Sheikh kwamba nitoe kilma chochote, lakini kabla ya yote, ndugu zangu, Sheikh Uthman kwanza kabisa ni kaka yangu, lakini pia ni mwalimu wangu, wa aftakhiru bidhalik. Naposema kwamba ni mwalimu wangu, nakusudia kwamba ni mwalimu wangu zaidi ya mara moja, kwa maana tumestafidi mengi kutoka kwake. Ama kwa ufupi kabisa, miongoni mwa mambo ambayo tumepata kustafidi kwa Sheikh Uthman ni miaka mingi, ni zaidi ya miaka 10 iliyopita, kwenye miaka ya 2011, 12, na sote tunafahamu na jambo lipo wazi kwamba Sheikh Uthman ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mawahib mbalimbali. Kwa hivyo mtu kama hajasoma hili atasoma lile, yani mambo ni mengi. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwalimu wetu huyu ni masala ya mulakama, kujihami. Alhamdulillah Rabbil Alamin, kwa miaka hiyo ambayo nimesema tulipata kusoma kwa shekhe mafunzo hayo, alhamdulillah, kiasi ambacho tulikuwa hatujui lolote katika hizo fani za mazoezi na vitu kama hivyo, lakini alhamdulillah Rabbil Alamin hatujifananishi sasa hivi na kabla ya kujiunga kwa shekhe katika darasa hizo, alhamdulillah Rabbil Alamin. Lakini kuna mambo ambayo siwezi kuyasahau pia, kwa maana hapa nazungumzia miaka 12 hivi iliyopita. Sheikh Uthman alikuwa na kawaida moja, tunapokuja mazoezini alikuwa na kawaida ya kuja na begi. Begi hilo ukiliangalia hukosi kitabu, hukosi kitabu. Na kwa miaka hiyo 2011 12 mimi ndo nilikuwa nakaribia kuhitimu masomo yangu ya thanawi, kwa maana nilikuwa nina hamu sana ya kusoma soma vitabu na vitu kama hivyo, kulingana na masomo ambayo tulikuwa tunasoma kule. Nilikuwa nikifanya bahthi mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya vitabu alikuwa akija navyo, tunaenda kwenye mazoezi, lakini anakuja na vitabu vya kiilmu mbalimbali. Sasa nilikuwa na kawaida nikiona kitabu basi nilikuwa nikimkabili na kumwambia kwamba niazime kitabu hiki, na alhamdulillah rabbil alamin hajawahi kunikataza hata siku moja. Nachukua kitabu naondoka nacho nyumbani, naandika naoyaandika, nafanya bahthi zangu, muda tuliokubaliana nakirudisha. Kwa maana ilikuwa ni kawaida, hata yeye mwenyewe alikuwa anafahamu kabisa kwamba kitabu hiki talibu akikiona hiki atataka akaangalie baadhi ya masala. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo niseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie Sheikh Uthman na ambariki na ampe kila la kheri, umma uzidi kustafidi. Hilo ni moja. Lakini pili, alhamdulillah rabbil alamin, kama nilivyosema na sote tunafahamu kwamba Sheikh Uthman ni mwalimu wa vitu vingi. Miongoni mwa vitu hivyo ni mwalimu wa atib, ni tabibu yani. Sasa miongoni mwa mambo ambayo tunajifunza mpaka sasa, mpaka wakati huu, na tunaendelea kujifunza ni mambo hayo ya tiba. Na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala nitaendelea kushikana na shekhe mpaka nami ifikie hatua kwamba nimekuwa tabibu insha Allah.
Inshallah.
Ama la kuongezea na la kusema kama alivyosema shekhe ni kwamba ametangulia kunielezea kwamba nilikuwa Azhar Sharif, na miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenipa taufiki kwayo ni kusoma fannul khat al-arabi, fani ya khati za Kiarabu. Alhamdulillah rabbil alamin, tumesoma tulivyosoma na Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki. Kwa ufupi kabisa kuhusiana na ilmu ya fani ya khati za Kiarabu, ni elimu muhimu sana, ina umuhimu mkubwa. Tukiangalia kwa ufupi elimu hii, tangu kipindi hicho zama za jahilia, Waarabu walikuwa wakijibidisha kuinua elimu hii na kuiboresha zaidi. Tunakuja kuona katika al-Asr al-Abbasi akaja kuibuka mwanakhati mkubwa aitwaye Abu Ali Muhammad ibn Muqla, ambaye anazingatiwa kwamba ndio Sheikhul Khattatin, Sheikh na imam wa makhatati wote. Historia yake kwa kweli inaonyesha jinsi gani alivyokuwa na azma ya juu, kwa maana endapo kuna jambo lina manufaa kwako lishikilie, hata kama kuna changamoto pambana, utafanikiwa kulipata. Sasa kwa ufupi kabisa historia ya huyu Ibn Muqla, alikuwa ni khatati mkubwa kweli kweli, na ameweka misingi mbalimbali ya khati mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo hebu tuangalie alikumbana nayo Ibn Muqla, kwanza alikuwa ni waziri mara tatu, awamu tatu katika daula hiyo ya Abbasia. Katika mambo ya kisiasa ilifikia hatua akawa haelewani na baadhi ya viongozi, naye tayari alishakuwa maarufu, anategemewa katika dawawini zile. Mwandishi mkuu alikamatwa, ikatolewa amri kwamba akatwe mkono, kwa sababu mkono ndo anaoringia. Anapata jina na kuwa maarufu kwa sababu ya mkono ambao anautumia kuandika hati za Kiarabu. Ibn Muqla akakatwa mkono, akawa hana mkono. Kwa azma kubwa aliyokuwa nayo akajifundisha hati za Kiarabu kwa mkono wake wa kushoto, akaanza moja, akajifundisha, akafikia hatua kwamba mkono wa kushoto ukawa unaandika kwa vipimo vya hali ya juu, kiasi ambacho makhatati wanasema ukitazama karatasi zake aloandika wakati ana mkono wa kulia na mkono wa kushoto, huwezi kugundua tofauti kwamba hii ni ya mkono wa kulia na hii ni ya mkono wa kushoto. Sasa hawa ndo ambao wametuletea fani hii kubwa, na alhamdulillahi rabbil alamin, nasi tumeenda huko, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki, tumerudi na fani hiyo alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini la mwisho kabisa tumeelezea tu bil ikhtisar, Allah akitupa taufiki tutakuja kuelezea kwa urefu zaidi, kwa maana khati ni nyingi, kuna kufi, thuluth, rukaa, naskhi, farisi, diwani na nyinginezo. Khati ni nyingi sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bilmunasaba, Allah subhanahu wa ta'ala amenipa taufiki kulingana na jilsa hii nikaweza kuandika kitu kwa ajili ya fadilatu Sheikh. Samahani Sheikh, naomba kuna karatasi hapa. Hata Sheikh mwenyewe bado sijamfahamisha kitu ambacho kipo katika hii karatasi.
Ni hii karatasi ambayo niliandika kwa mkono wangu kama tunavyoiona, ikiwa ni hadia kwa mwalimu wangu. Nimeandika Fadilatu Sheikh Uthman Michael. Naam Sheikh, ndio kitu ambacho
Allah
nimeona kwa sababu tumezungumzia khati bil ikhtisar, basi japo nije na kitu katika khati za Kiarabu, na kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ajalie kizazi chetu na jamii yetu ya Kitanzania ifahamu kwamba hii ni fani ambayo ni muhimu sana na watu wajibidishe katika kuisoma. Wamesema miongoni mwa waliosema kuhusiana na khati za Kiarabu, mtu mmoja anasema al-khattu yabqa zamanan ba'da katibihi wa katibu al-khatti tahta al-ardi madfuna wadhikru yabqa zamanan ba'da sani'ihi wa khalidu dhikri bil ihsani maqruna.
Allah.
Anasema kwamba khati za Kiarabu, khati inabaki zamanan ba'da katibihi, aloandika anakufa, lakini alichokiandika kinabaki milele. Lakini pia wadhikru yabqa zamanan ba'da sanihi, dhikri kitu ambacho kumbukumbu ambayo mtu kaitengeneza inabaki baada ya yule mtengenezaji kuondoka. Lakini kitu cha muhimu kabisa, kila mmoja ahakikishe kwamba anaacha kumbukumbu ambayo ni njema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa Ustadh Talib ni kijana mzuri sana kwa sababu yeye ni karimun min ahli baiti alkurama, yeye ni mtukufu kutokamana na nyumba ya watu watukufu, kwa sababu babu yake alikuwa ni msomi na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa akiitwa Sheikh Abbas, na alikuwa akitembelea katika makawanda yetu. Sisi ni wadogo kuliko Talibu alivyokuwa kwa sasa, kwa watoto wadogo chuoni, tukihimizwa tujipange zafa kwenda kumpokea shekhe huyo. Alikuwa ni shekhe mkubwa sana na ameacha athar. Na zamani nilitoka na Jamaati at-Tabligh 40 yauman pande za Lushoto huko ambako ni kwetu, basi tulipata kuzuru kaburi yake babu yake, na tulipata baraka ya kumwombea dua.
Inshallah.
Lakini pia kuna pahala nimeishi karibia miaka 10 au 15 mpaka 20, msikiti ambao alikuwepo shekhe namkubali sana, lakini ninachomkubalia ni mcha Mungu, naye amesoma Masr, anaitwa Sheikh Eid. Na asilia yangu mimi qiyamu laili nyingi nilikopi kutoka kwake. Ni shekhe ambaye anajua kuzungumza kwa adabu, akizungumza mazungumzo kuhusiana na wanawake. Sisi tukiwa tabligh huwa mazungumzo yana usuli, si kila shekhe unaweza ukamchukua akazungumza na wanawake, lakini yeye alikuwa hakutumia muda, lakini tunamchukua kwa sababu tunaona mazungumzo yake yanafanana na mazungumzo ya minhaji ad-da'wa wa tabligh. Kwanza anazungumza kitauhidi sana, anakurudisha kwa Allah, ana fikra, na alikuwa akizungumza juu ya kina mama mpaka wanalia. Kwa hiyo tulimtumia, tulistafidi, tulimfadhilisha, tulimweka mbele, tuliona kwamba ni taa yetu kubwa. Na huyu Talibu hajui tu, alikuwa hajui kwa sababu alianza kuhudhuria katika darasa langu, nilikuwa sijui ni mtoto wa nani, lakini nilivyokuja kujua kwamba huwa Ibnu Sheikh, basi tokea siku hiyo mimi nilikuwa na mahaba naye, nilimpenda. Akiwa na ndugu yake nafikiri kikabila au kikoa akiitwa Taha, basi wote niliwapenda kwa sababu wananasibishwa na shekhe yule, kwa sababu shekhe yule ilikuwa chaguo la nafsi yangu. Allah amlipe jaza kheri babu yake na baba yake, kwa sababu Umri wangu wamenipigisha hatua, na wafagilia kwa kweli. Na hata hapa tulimwalika Sheikh Eid, mimi na yeye sasa tushakuwa marafiki. Na niseme tu katika watu ambao nilikuwa napata tabu kuzungumza mbele yao, yeye baba yake nilikuwa napata tabu kuzungumza kwamba nitazungumza mbele yake nini, vile nilivyokuwa nikimheshimu. Lakini kwa sababu naye ni mtu wa tawadhu, basi huwa mara kwa mara huniweka mbele. Basi itoshe tu kuzungumza mbele yake, nikajipa kibali kwamba sasa naweza kuzungumza mbele ya yoyote, alhamdulillah.
Mashallah.
Lakini pia tulifurahishana zaidi kujua kumbe sisi ni kabila moja. Kwanza tulianza kupendana kiimani na familia yake, afu baadaye kuja kujua ni kabila moja, ilikuwa hatari. Kwa hiyo baba yake huyu nilimpenda sana bila kujua kwamba naye baba yake ni yule shekhe wetu tunayempenda. Na huyu naye nikaanza kumpenda bila kujua kwamba baba yake ni yule ninayempenda. Allah. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuunganisha sana. Kwa hiyo bado nampenda sana. Na hata siku hiyo nakutana na baba yake huyu akiwa ameniita msikitini kwake kwenda kufanya khutba. Aya, nikamwambia bwana Talibu yuko wapi? Anambia karudi. Nikamwambia sasa anarudije afu hanitafuti bwana. Sisi hivi sasa ajue ndo wenye mji wa Dar es Salaam, aje tumkaribishe hata kama ametoka Masri. Allah, Allah, Allah. Basi tukatafutana, alhamdulillah. Sasa Sheikh Talibu amekuja na hili jambo hili. Ilikuwa tuitafutie mada yake, lakini niseme machache. Hii khati hapa pameandikwa Fadilatu Sheikh Othman Mikaili au Michael Mikaili. Hii khati nzuri sana hii. Hii khati nzuri sana. Japo leo nazungumzia dawa za stroke, lakini nitazitaja nukta tu. Alimtaja Sheikh Ali Muhammad ibn Muqlatin katika ule usemi wa wale wanazuoni wakisifu vyeo duniani, walikuwa wakisema fasahatu Hassan wa khattu ibn Muqlatin wa hikmatu Luqman wa zuhdi Ibrahim Adhamin law ijtama ala shakhsin wahida wa kana shakhsan muflisan la tubaa bidirhamin.
Allah Allah Allah, ya salam.
Hapo aliingia Ibn Muqla, anasema ufasaha aliokuwa nao Hasan Thabit, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
lakini na hekima aliokuwa nao Luqman al-Hakim, lakini na zuhudi ya mwanachuoni mmoja mpaka kwa zuhudi yake alikuwa Iraqi, anaitwa Ibrahim Adham, alikuwa na ucha Mungu mpaka watu wakamtunga jina mwenye zuhudi, lakini na khati njema ya Ibn Muqlatin huyu. Hivi vyote ni vyeo vikubwa, asema lau kama vitakusanywa vyeo vyetu vikubwa hivi akapewa mtu mmoja, lakini ana sifa ya ufukara, akiuzwa sokoni hanunuliwi hata kwa dirham moja, kwa sababu ni maskini. Walikuwa wakizungumzia fadhila ya utukufu wa mali, lakini hapo ndo nikamkumbuka Ibn Muqla. Unajua kalamu ni maisha, na hii ni kalamu hii. Hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah asema awwalu ma khalaqa Allahu fil kaun khalaqa al-kalam, cha mwanzo kuumbwa duniani ilianza kuumbwa khati, ilianza kuumbwa kalamu. Fakala lahu uktub, ikaambiwa haya, anza kucharaza mambo. Huyu darasa huyu, ikaambiwa anza kucharaza. Fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa, ikaanza kuandika yatakayokuja kujiri katika ulimwengu mpaka siku ulimwengu utavunjwa vunjwa. Na kalamu hizi Mtume sallallahu alikutana nazo Isra wal Mi'raj, akazikuta zinaandika yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu indahu ummul kitab.
Sallallahu
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam nubia biiqra, alipewa utume kwa kuambiwa soma, wa ursila bimudaththir, ambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam.
qalam.
Amejuvisha Mwenyezi Mungu kwa kalamu. Na ukijua kalamu ndo maisha. Angalia leo ukisafiri, hao watu walozoea kuvuka boda, Kifika pale boda, kama huna kalamu, angalia utakavyopata tabu. Jina sijui nini. Wewe nafikiri umepita airport mpaka ukaenda Masri, unaona habari ya kalamu, lazima uandike.
Nyingi sana.
Na wakati sisi tupo katika tablighi kule, tukaambiwa mtu ambaye hana kalamu na karatasi, huyu si dai kamili. Kama unavyoona dai hakamiliki mpaka amehifadhi Qur'ani, pia vile vile msomi hakamiliki bila kutembea na kalamu. Ya kwangu hii hapa, natembea na kalamu. Hata saa nyingine nikiingia kitandani ninayo, kipigiwa simu, nani, nishaandika hapa. Unaishije Muislamu bila kalamu bwana? Na hizi kalamu asili yake ni Waislamu hivyo. Awwalu ma khatta bilqalam, wa mwanzo kuandika kwa kalamu alikuwa Sayyidina Idris alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, ndo wa mwanzo kushika kalamu katika dunia. Kina Ibn Muqla miongoni mwa sifa zake alikuwa akiandika pahala utafikiri imeandika mashine. Na hao walikuwa wana sifa Allah aliwapa. Anaweza akaandika meseji mbili kwa wakati mmoja, meseji tofauti, maudhui tofauti, na huku anasema. Hata kina Adolf Hitler walikuwa na power hizo. Angalia Allah alivyowapa. Sasa leo tunajifakhiri vipi Mtanzania mwenzetu kaja na jambo kama hili? Jambo kama hili. Hili ni jambo kubwa sana hili, na itabidi tutampa wakati ili tunufaike nalo. Tunufaike nalo. Sisi bwana huwa tunalewa na Uarabu, hakuna siri. Kwanza ndo asema taallamu al-arabia. Ukija katika ile kitabu yetu ndogo ya nahwu inaitwaje ile? Matn Jurumi, kule kuna maana taallamu al-arabia wa'allimuha an-nas fa innaha lisanullahi yawmal qiyamah, sadaka rasulihi al-karim. Watu wajifunze Kiarabu na wafundishe watu, kwa sababu huu ndo uzungumzi, ndo lugha ya Mungu siku ya Kiyama. Si kwamba Mungu ataongea Kiarabu, ila ndo lugha aliyoikhtari siku ya Kiyama. Ni lugha ya watu wa peponi, ni lugha kubwa. Kwa hiyo alikuja mmoja juzi katika mashekhe akanambia, da Shekhe, Mungu mimi kanipa fasaha bwana katika lugha, lakini mimi mzito wa kuandika. Nani shekhe? Ambia ya mambo ya kuandika. Na haya ukijua ni muhimu. Wakati tunasoma skuli hizi katika usekula, kuna taaluma ya kuandika. Ndio maana kuna lile somo la imla shuleni tu, kuna imla. Katika dawati langu kuna majina ya AA mengi, Angelina, Alexi, Athmani. Sasa kuna mmoja anaitwa Atiku. Huyu Atiki tulisoma naye chuo. Huyu bwana Mwenyezi Mungu alimjalia shule nzima alikuwa ana khati, hata walimu hawana khati hiyo. Yaani tumeanza darasa la kwanza mpaka la saba, hakuna hata mwalimu alimpiku kwa khati nzuri anayoandika. Allah akuzidishie shekhe, lakini na mimi kama nilivyokuambia, kuna baadhi ya maeneo itabidi uncharazie. Nitasikia raha kweli kweli bwana. Tuandikie haya kwenye magari. Unajua gari likiandikwa, hizi ni proverbs. Imam Malik alikuwa ameandika kwenye mlango wa nyumba yake, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah. Hii ni kinga ujue. Unajua ni kinga vipi? Haya gari liandike masha Allah, tabarakallah, afu uende nalo guest, wewe mwenyewe unaogopa. Hii bwana imeandikwa mashallah. Labda utoe ile stick. Maana ukiliweka pale anayepita tu atashangaa. Hayo kaandika Fadhila Sheikh Othman Michael hapo kwenye jilango langu hapo, mtu akija tu hapotei. Si ndio hivyo jamanini? Leo bwana nataka nikupeni dawa za stroke, alafu nilikuwa nataka nizungumze kijanja mpaka Sheikh Omar ya fly. Nitaka dakika 5 tu. Lakini sasa mada imezaa ndani yake mada yote mambo mazuri haya. Nilikuwa nataka nimchomekee Talib mambo ya hijama huko Masri, maanake Masri ndo kwenyewe. Lakini siku nyingine nitakuja kuchomeka chomeka vitu hivyo. Lakini nataka tu kusema kitu kimoja, Uislamu bwana una kheri nyingi sana. Jambo lolote likiamrishwa ndani ya Uislamu lina kheri, lina sifa. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama Zikihukumia jambo, zikiliamrisha jambo, kuna kitu kinaitwa maslaha na kuna kitu kinaitwa mafsada. Iko hadithi moja tifu anaijua, inasema tuhur inai ahadikum idha walagha fihi alkalb, kitwahirishwe chombo cha mmoja wenu, si kitakaponuswa, kitakapolambwa ndani yake na mbwa. An yaghsilahu saba ghasalatin ihdahunna biturab, kioshwe majosho saba ichi kidude ichi chombo iki, moja kati ya maosho hayo iwe ni mchanga. Sasa aklia, kwani huyo mbwa kulamba ndo ukishafanya nini sasa? Kuna maana yake. Yaani ukiona jambo limetajwa tu usione ndo lishapita kirama, iko maana yake, tena maana kubwa sana hapo ndani yake. Mara nyingine Mtume mwenyewe sallallahu anaamua kufunguka, mara nyingine hafunguki, ila wanawachuoni ndo wanaanza kuchambua vitu kama hivi. Wakati nasoma hizi istilaha na shurahul hadithi, wanasema yule bwana mbwa yule mbwa hana mikono kama ya binadamu eh? Basi miongoni mwa kiungo ambacho anakitumia kama mkono, ulimi, hujisafisha uso, hujikunia. Lakini pia akiamua kama amejisaidia akajisikia kujikuna sehemu yake ya haja kubwa, mbwa hutumia ulimi. Sasa wanasema katika vinyesi vibaya vinavyoweka bakteria wa hatari, mbwa kinyesi chake ni cha hatari sana. Sasa wale bakteria wake wana madhara magumu na makubwa, na wana tabia ya kukaa pahala kwa muda mrefu. Kwa hiyo akijikuna kule, wanakaa kwenye ulimi wake wale bakteria, na wanakaa muda mrefu bila ya kufa. Sasa akishalamba chombo, wale bakteria hutua. Wakishatua kwenye kile chombo kile, wewe ukiweka kama ni chakula, kile chombo hujakiosha, waweza ukafa au ukapatwa na matatizo makubwa sana, matatizo ya hali ya juu kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akaona ukimwaga maji mara moja hawaondoki wale, wanang'ang'ania tena.
Sallallahu.
Wale huwaoni, unayemuona sisimizi waweza ukakuta tu yupo kwenye ndoo au kwenye kibakuli sisimizi, unamwagia maji bado kang'ang'ania pale pale mpaka unamwagia kwa nguvu. Sasa sembuse vijidudu kama vile ambavyo havionekani kwa macho mpaka chombo maalum. Sasa Mtume sallallahu akasema pale, weka mchanga, sugua wale mpaka wanakufa wale. Ukishasugua unamwaga maji. Ukimwaga maji mara ya kwanza hajaachia, ataondoka. Mara ya pili, mwisho ataishiwa na nguvu, ataachia tu, ataondoka, kitakuwa kisafi. Si kwamba pale katia kitu kinachonuka, isipokuwa ni madhara pale, kuna mafsada pale. Kwa hiyo sadaka rasuluhul karim, ni mambo mengi. Hata ukiambiwa tu utia maji kichwani, iko sababu yake. Angalia, anasema Mtume katika hadithi nyingine, nitataja mambo manne tu, alafu nitaje hili jambo la kupooza hili. Jambo la pili anasema, idha wakaa dhubab fi sharabi ahadikum falyaghmisuhu thumma liyanzaahu, atakapodondokea nzi katika kinywaji cha mmoja wenu. Mara nyingine unakunywa vitu, najua riadhi ya vipenda hivi vipande hivi, basi unakuta jinzi limedondokea kwenye juisi yako, na mara nyingine hana haya, yani ndo umekunywa funda moja tu kadondokea nzi pale, hata hujakinai. Na mara nyingine juisi yenyewe ndio hiyo hiyo, afu ya baridi, afu ya embe. Sasa juisi ya embe inafuatwa na nzi, hasa ile mijinzi ya blue ile. Sasa unaonaje hapo? Nafsi inapata ganzi. Kwa hiyo unataka uchukue kijiko mtoe. Mtume akasema koma, usimtoe. Umeona habari? Falyaghmisuhu, azamishwe yule, yani mpaka aogelee vizuri, thumma liyanzahu, kisha ndo umtoe unywe. Kama uwezi basi usinywe, mwaga kabisa. Lakini yule anatakiwa kuzamishwa mpaka chini. Ndio maana sisi tunasema Mtume ndo daktari wa mwanzo duniani kuliko daktari yoyote.
Na haya si yake, analetewa allamahu shadidul quwa,
Allah Allah.
analetewa wama yantiqu anil hawa. Kana hayatu rasulullahi mahabuban inda Allah, maisha ya Mtume sallallahu kwa Mungu yanapendwa na Allah akamwamini Mtume, chochote atakachokifanya ni wahai, chochote atakachokifanya ni wahai. So anasema fa inna ihda janahaihi daan wa fi akhar shifa, yule ana mabawa mawili, moja kati ya bawa lake lina sumu ya malale, lina sumu ya kisonono kipindupindu, lina sumu ya plasmodium ya malaria na maradhi yote unayoyaona yanayoambukizwa na mbu na nzi ya macho ya nini. Basi bawa moja ndo linabeba madhara na viini vyote hivyo, na yeye itakiwa ashambuliwe na vile viini vile, lakini hawawezi kwa sababu ana kinga yule. Bawa la pili lina dawa kamili. Usipende kuniuliza kwamba bawa la kulia la kushoto, usipende kuniuliza hivyo. Sasa yule bwana nzi yule, ye mwenyewe anajikinga na ile sumu. Kwa hiyo akiona hapa kadondoka, hutanguliza lile bawa lenye sumu. Yaltaqi bijanahihi alladhi fihi da. Akiona hapa nadondoka, wewe utaona amekaa hivi, lakini anatulia lenye sumu. Sasa akishatoa lile lenye sumu, ndo kipindupindu chote kinaenea. Kidudu chake kinaitwa kisonono, anakibeba, lazima atembee nacho. Kwa hiyo akiona hapa nishafeli, kwani ufikiri nzi hakujui? Yeye mwenyewe masaa 24 kisha kufa. Kwa hiyo wewe unakaa miaka 10, babu zake wanazaliwa, upo tu hufi. Na mara nyingine unambaka, unamuua, lazima akutangulize wewe mbele ya haki. Angalia utakavyohara sasa, si umfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kwa hiyo anaachia kisonono na maradhi yote anayaachia mle, yanasambaa, ukinywa umekwenda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo azamishwe haraka sana. Ukimzamisha ile dawa yake ni kali, inawaua wote wale, unasalimika. Rasulullah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Angalia Uislamu hivyo kwa raha bwana. Kwa hiyo usijione msafi, usafi ni kumzamisha yule na kumtoa, na kumtoa. Hilo ni jambo la pili hili. Ni mengi. Jambo la tatu, hata kuna masala mengi haya ya eda, wacha yataje kifupi fupi yasitumalizie muda sana. Au kabla ya eda, Mtume amekataza. Miongoni mwa nahi alokataza, kuna madhara makubwa mtu kupumulia katika chombo. Hadithi kamili, ukinywa usipumulie kwenye chombo. Kuna watu wakinywa maji hivi katoka kukimbia, hilo kosa kubwa sana hili. Ili kakataza Mtume, kwa sababu hapa puani wako bakteria na hapa mdomoni wako bakteria, lakini hawa ni different, hawafanani. Waweza ukampumua wa puani akatoka mzima akaingia kwenye maji ukanywa, mara jishingo la vimba mpaka hivi ukaja kutufia bure. Yote hivi Mtume kakataza. Anajua afya ya binadamu hatari. Angalia kwa mfano masala ya ida. Ilikuwa hekima si kuangalia tu kwamba huyu mtu hivi sasa huyu ataweza akawa mjamzito. Pamoja na hilo, lakini sheria za Mungu hazi expire. Sasa hivi kuna vitu vya kitaalamu, unajua huyu ana mjamzito au si mjamzito. Kama issue ndio hiyo, basi si mjamzito aolewe kwengine. Wapi bwana? Walmutallaqat, wale walioachika, atakaa thalathatu quru, hedhi tatu, au kwa kifupi miezi mitatu. Kwa sababu gani? Kwanza hiyo mimba kama kawaida, lakini kitaalamu nisikilize sasa. Yani watu wakifanya tendo la jimai, kuna osakh, kuna uchafu sijui unaitwa urethra, kitu kama hicho. Ule uchafu unaotoka ule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ile ni riziki. Ile ni riziki. Na lazima utoke ndio usalama. Usipotoka ndo pale mtu asema mimi mkavu, hakuna hiyo. Ile ni kosa. Kwa sababu naongea Kiarabu tu kufunika katika thadiyun. Sheikh Talib ashajua thadiyaiha. Katika thadiyaiha kuna mishipa mikubwa miwili. Zile thadiyaiha zikishikwa ndo huteremsha kwa wingi maji yale.
ili yule asiwe mkavu. Ndo pale likulli shay'in muqaddima, na hilo sitafsiri. Kwa hiyo kupitia kitendo hichi, baba anapofanya tendo adhim la jimai, kuna baadhi ya bakteria ambao anawatoa. Hata mama anao bakteria wake, na mama wale bakteria wanaokaa katika nafsi yake kule, miongoni mwa kazi zake ambao Allah amewaweka ni kumtia hamu mwanamama, ni kumtia hamu mwanamama. Sasa mwanamke tahara yake falmau tahuru, anatakiwa ajisafishe na maji tu, akiongeza kitu cha ziada aweke miski, almisku au lalaha. Lakini kujiosha na haya masabuni ya kikemiko anaua wale bakteria kila siku. Mwisho inafikia hatua mama yetu hana hamu. Na kuna baadhi ya wanawake anasema mimi sina shida hata mwaka, ameshaathirika huyu, hajaoga Kiislamu huyu. Na haya yote Uislamu umeweka wazi. Sasa baba akienda mujama kwa ahli yake, huwa anatoa baadhi ya vimelea, baadhi ya bakteria ambao hawa wanaishi, anamwekea ahli yake, wanaishi katika kuta za nafsi ya mke wake. Na hawa riziki wanaopata hawa watu wakifanya tendo hili adhim la jimai, ndo wale wanapata riziki ile, wanapata kuishi wale wadudu wale. Sasa huyu baba huyu akiingia baba mwingine, na huyu anaingia na kasha kila siku analeta vairasi wake, akiingia baba wengine huwa hawafanani, wanashtukiana. Wakishashtukiana wanaanza kugombana vita. Sasa hawa wageni wanaanza kushambuliwa, kupigwa, wanatafuta pa kukimbilia. Sasa watatokea wapi? Unakuta kwenye kuta za nafsi za mama wanachimba mashimo kule wajifiche na huanzisha madhara. Ndo hapo sasa ukaambia zinaa ni uchafu, yakaanza magonolia, yakaanza makaswende, usishangae hata na ukimwi, kwa sababu nafsul wakti, muda ule ule watu kushare katika tendo hili. Ndio maana ukaambiwa tendo la zinaa ni baya, ni chafu. Mwenyezi Mungu aliita ni chafu kwa sababu linaleta amradh, linaleta amradh. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, sasa tukisema mtu akishafanya eda, kwa hiyo wale wadudu kwa sababu wametengenezwa pale, mwezi wa kwanza watu hawafanyi jambo hili, mwezi wa pili hawafanyi. Sasa wale wadudu watakula nini? Ndio hufa kila siku mpaka mwezi wa tatu washakufa wote. Sasa wakishakufa, akija baba mwingine anaanzisha wake, hakuna madhara yoyote yale. Ndo maana sasa mwanamke hawezi kuolewa na wanaume wanne, kwa sababu yeye anapelewa ndo anapewa wale wadudu. Kwa hiyo sasa akiolewa na wanaume wanne, baba wa mwanzo damu yake group O ataweka kwake, mwingine sijui group A ataweka kwake, yatakuwa majanga. Lakini wanawake wanne wanaolewa na mwanaume mmoja, so yeye ndo anazalisha, hakuna madhara ya aina yoyote. Angalia Uislamu bwana, angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri bwana. Sasa hivi turuhusu wanawake, kila mmoja anaruhusiwa aolewe na wanaume wawili, uone watu watakavyougua. Kwa hiyo Uislamu bwana ni sheria ambayo si za kibinadamu, zimetungwa kitaalamu. Na ndo maana sasa ukifanya tendo la ndoa, kwa taarifa yako, mwili, unajua tendo la ndoa lilivyo, nisikilize uzuri, tendo la ndoa lilivyo, mwanaume akilifanya akili yake inafyatuka, inapungua. Wakati ule analifanya akikaa kimatamanio, anafanya mzigo mkubwa, yani anafanya push up kama 50 kama 100, anatoka jasho wala hasikii kuchoka, anafanya kazi kubwa, aweza akasogeza hata kitanda, tena kitanda si kidogo, ili kochi akalibeba, make akambeba mke wake, wakawa wanazunguka. Umeelewa sasa? Hiyo power anayo hiyo. Lakini akishafika zile safari zake, ndo mijasho hoi, mwili unauma, kiuno kinauma, yuko hoi taabani. Sasa pale ni zaidi ya kukimbia hapa mpaka Rozana kwa mguu. Kwa hiyo kafanya kazi kubwa sana. Sasa akifanya kazi kubwa sana huyu, huu mwili huu, ubongo umefanya kazi spidi, ila moyo, kwa sababu kile kitendo, unajua moyo una habari nzito sana. Moyo ndo unatoa amri damu itoke kiasi gani. Kwa hiyo damu inaweza ikafunguliwa kwa spidi, ndio maana unaona moyo unaenda mbio. Sasa pale moyo unasukuma, sasa ule moyo ule wako upoze kwa maji baridi, hapo hapo lazima upoze.
Sasa Mtume akaona we umetoka kufanya tendo la ndoa na sasa hivi unataka kwenda msikitini, umetoka kufanya tendo la ndoa mwili haujapoa. Sasa Mtume akakuwekea utaratibu, ukifika kule toilet kule, cha mwanzo anza kutoa taarifa. Anza kutoa taarifa katika moyo kwamba nataka kuweka maji mwilini, ili moyo uanze kupata signs na alama na alarm mapema, uanze kujiandaa kupokea hali hiyo. Ndo Mtume akawa akiingia kuoga janaba. Mtume kana yaktasil min arba, Mtume alikuwa haogi maji ila kwa mambo manne tu. Liljuma, kwa ajili ya Ijumaa tu ndo utamwona anaoga. Liiktisali lmayiti, akitaka kuosha maiti ndo ataoga Mtume. Lilhijama, kwa ajili ya kufanya hijama tu ndo utamwona ataoga. La mwisho liljanaba. Kuoga kwa tano hakuna. Alikuwa akioga kwa mambo manne tu. Ukiona Mtume kaingia kuoga, basi kaosha maiti. Na leo watu wanaosha maiti hawaendi kuoga. Hii sunna bwana hii. Ukiona kaenda kuoga, katoka kufanya hijama. Ukiona katoka kuoga, kakota kwa wake zake. Sasa ametuelewesha jinsi ya uogaji. Josho hili la kutoka kwa mke. Maana katika hijama hujafanya kazi nzito. Ijumaa hujafanya kazi nzito, bwana. Sawa, kuosha maiti hujafanya kazi nzito, lakini hili la janaba, hili la janaba kaliwekea utaratibu kwamba ukiweka maji kichwani muda huo huo unapata kiharusi. Ndio maana watu wengi wanadondoka chooni. Wao husema tu kuna majini. Majini wapi bwana? Umetoka katika mashambulizi alafu umejiwekea ndoo za maji pale. Pale unamsikia mtu aliingia kuoga hajatoka, tumemkuta asemi povu hili. Umepasua mishipa. Sasa Mtume alikuwa akianza kutawadha, ndio pale watu wanapata gagaziko. Sasa kilichokuwa sahihi kiakili, unaona kama nioge kisha ndo nitawadhe, kwa sababu nimeambiwa nikishika tupu zangu udhu sina. Sasa mbona nivae suvesa hapa? Hapa si tuoge kwanza afu tutawadhe. Mtume kwa hili josho hili alisema uanze kutawadha mwanzo, kwa sababu ukianza kutawadha mwili unaanza kupata taarifa. Ukishaanza kupata taarifa huu mwili huu, ukianza kupata taarifa huu mwili tayari ushapoa. Ukishapoa unakuta moyo ushakaa vizuri, ushashuka. Kisha ukichukua yale maji usipeleke katika brain, ndo hatari. Kwanza yamwagie upande wa kulia ambao uko mbali na moyo mara hizi 1 2 3, na huku nako 1 2 3, utaona mwili usha relax. Kisha baadaye ukijimwagia maji, lakini ukianza tu hapa, hata wewe mwenyewe angalia tension. Jamani, ndivyo sivyo? Lakini umeweza kutawadha ukanawa hivi, unaona maji yenyewe 1 2 3 1, hata ukiweka kibichwa tu safi kabisa. Sasa pia tunaonywa tukitoka kwa shughuli ile usianze kuvamia maji, anza kutawadha. Hiyo stroke inasababisha. Dawa yake ni ipi? Nitakwambia. Stroke ya pili, sehemu kubwa katika maji 99% katika mwili ni maji. Sawa? Lakini tarehe 17, yani mwezi 17, 19 na 21, damu inaenda kasi sana mwilini. Moyo huu ndo una uruku, tuna mishipa 180, kuna mishipa mikubwa na midogo. Yani moyo unasukuma, yani Sheikh Omar, moyo una nguvu hata ya kumzuia mtu. Yani moyo usiuone hivi unapawa, kwa sababu hii yote ni mishipa. Moyo usiporuhusu mkono haunyanyuki. Kwa hiyo moyo ukiruhusu, unasema mkono umkamate mtu mpaka umvunje, unaweza ukamtia mtu kabari. Hii ni kazi ya moyo yote hii. Kiungo cha uzazi, moyo ukikubali, baada ya control box ya akili kufanya kazi, moyo ukikubali, kuna pipe mbili, go and return. Basi ile go inafunguliwa damu ya power kama unavyochukua maji, alafu ya return inaziba valve, haifunguki. Kiungo cha uzazi kinasimama, waweza ukambaka mtu mpaka ukamuunganisha njia zote mbili ukamuua. Hiyo yote ni pressure ya moyo. Sasa ule moyo ule mwezi 17, 19 na 21, ulama anasema unapeleka damu spidi. Sasa cholesterol, mafuta yakiwa yamejaa katika mishipa, ikipeleka damu isipopita sawasawa, inapasuka mishipa, inasababisha sakta tu dimaghia, mtu ndo anaanza kupata kiharusi. Kwa hiyo utakuta ukifuatilia tarehe hizi miezi ya Kiislamu, mwezi 17, 19, 21, kuna baadhi ya watu wananyemelewa na kupooza. Utamkuta dalili yake jicho linaanza kuwa jekundu, afu anaanza kuhisi ganzi, afu mdomo unaenda upande. Mwezi huu kama hajapoza, mwezi ujao lazima adondoke.
Ndio unamsikia mtu, naona kama nikiongea mdomo huko upande, basi huyu maskini. Hizo siku hizi ndo tukafundishwa lazima mtu afanye hijama. Yaani kila mwezi mtu afanye hijama mara tatu kila mwezi. Hakuna kinga ya stroke zaidi ya hii kinga ya Kiislamu hii. Kila mwezi lazima mtu afanye hijama. Ihtajama Rasulullah wa huwa saim wa huwa muhrimun, Mtume yuko katika ihram anafanya hijama ipo. Achana na hivyo, hamiyatul hijama, anasema hakupita mbingu yoyote wakati yuko Isra, alikuwa akisisitizwa na malaika, bwana umati wako kwa hijama, alaika bil hijama, wasiache hijama, wasiache hijama. Tiba hii tuliwakuta Wachina wanayo. Uislamu ukiona jambo zuri unalichukua unaliboresha. Hijama, hijama bwana inatibu maradhi 37. Qalbun maridh, moyo ukiwa unaugua, una tundu, umejawa na cholesterol, mishipa imeziba, glasi zake ni 3. Sadiria, maradhi ya kifua, glasi zake ni 6. Mashakir bawasir, mtu akiwa na mgoro ule mpaka nyama anarudisha kwa mikono, glasi zake ni 12 katika uti wa mgongo. Alamul haidh, maradhi ya hedhi, glasi yake ni 1, inakuwa hapa nyuma ya shingo hapa. Lakini dhuful jinsiya lirijal, udhaifu wa tendo, glasi zake ni 5 kwa wanaume. Amradhul aqima lirijali walinisa, maradhi ya ugumba kwa mke na mume, kwa mwanamke ni glasi 7, kwa mwanaume ni glasi 3, na zina amakini zake, zina sehemu zake zile. Kwa hiyo mtu mpaka mradhi sukari wanatibu bwana. Mtume sallallahu alayhi alikuwa akipiga humu na humu kwenye miguu kwa chini hivi hijama. Ukiwa unafanya hijama huwezi kuumwa hovyo hovyo tu. Kwa hiyo leo tunazungumzia maradhi haya ya ashalali ya kupooza ambayo siku hizi kiharusi kimeenea. Hata hicho cha mashetani pia kipo. Ni vizuri kuingia toileti, tuingie na vitu vinavyofunika kichwa. Chooni kuna mashetani wabaya walolaaniwa, khubuth wal khabaith, na hawa ni vipofu hawa. Hawa wanapapasa tu hasa usiku. Yaani wakikushika utosi we, yani ukiwa umepona unapooza. Lakini sana sana we ni kufilia mbali. Yaani chooni ukisikia mtu kadondoka, ukimuuliza ulidondoka vipi? Yaani ukikanyaga, yani inatokea sababu kama umekanyaga tu sabuni unaona unateleza, ukienda chini hunyanyuki tena. Ni hiyo mijishetani. Ndio maana lazima uombe dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khabaith. Jamani, dua hii ya mijishetani hii. Sasa nikakutana na shekhe mmoja ati anawafundisha watu dua, ambia ukienda barabarani ukikutana na trafiki soma Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khabaith. Shekhe, hawa si mashetani hawa, watu bwana hawa. Kwa hiyo pia stroke ya mwanzo ni pale mtu anapojitia maji kwa hovyo na kwa jadhba chooni, inampata stroke. Lakini tatizo la pili la stroke hakadha pia vile vile, hizi tarehe hizi mtu moyo wake ukiwa umezungukwa kifupi tu, sipendi kutawilisha, lakini nitafanyaje sasa? Nataka kuongea kifupi lakini watu hatoelewa. Kwa nini moyo uzungukwe na mafuta? Kwa kifupi, ukila chakula kinaenda maeneo makuu matatu. Chakula cha mwanzo kinachambuliwa vitamini zote, kinatolewa nje, kinatupwa. Alafu ndo unakwenda kujisaidia. Kujisaidia ni afya kubwa sana. Mtu asiyojisaidia hata nguvu za kiume kama ni mwanaume haziko sawa sawa. Lazima mtu apate choo. Chakula cha pili kinaenda katika energy, kutia power. Ndio maana mtu kula ni uhai. Ukishakula hata kama ulikuwa umefunga, ukila unaona huko. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tuwapunguzie wafanyakazi wetu kazi mchana wa Ramadhani kwa sababu hawajakula, hawana nguvu. Kwa hiyo ukila unapata power. Ndio maana nasema nyinyi mnanichelewesha chai, mtaka mnidondoshe saa hizi. Lakini sehemu ya tatu chakula kinaenda sehemu ya reserve. A reserve never goes bad. Never goes bad. Akiba haiozi. Kinaenda sehemu ya store. Tunaweka store chakula. Store ya mwanaume inakuwa chini ya ziwa hapa. Store ya mwanamke ni kubwa, inakuwa maziwa yote mawili. Ndio pale Allah asema wa fi anfusikum afala tubsirun. Hizo nafsi zenu mkiziona tu mnaiona azmatillah.
Hii inayowekwa katika store haiwi mfumo wa chakula, inawekwa mfumo wa mafuta. Kwa hiyo kila chai asubuhi na chapati inawekwa mafuta, inawekwa pale. Ukila sijui tunda kadhaa kadhaa kadhaa, vegetable inawekwa pale. Ndio wale wataalamu wasema fenesi halina chochote, akiwekwi akiba. Wanasema fenesi ni kufurahisha mdomo tu, hakuna vitamins yoyote inawekwa huko. Sijalifanyia bahthi tafiti, lakini wanasema hivyo. Lakini vyakula vyote lazima reserve iwekwe, unaweka akiba. Hii akiba kazi yake nini? Waweza ukapata safari siku tatu bwana wewe usile, imetokea dharura, gari lishakuharibikia huko, uweze kufa kwa njaa ya siku moja. Ndo kile ambacho kimewekwa mfumo wa mafuta kinachukuliwa, kinaitwa sehemu ya energy, unapata kuishi wewe, to be alive. Ndo maana unamkuta mwanamke yeye anakawia kufa kwa sababu yeye store yake ni kubwa. Hata katika maradhi ya AIDS, maradhi ya HIV, unakuta mwanamke kwa sababu tenki lake ni kubwa, anaolewa na wanaume watatu na wanaume wote wanakufa, yeye bado anadunda. Hamjai kuiona hii? Wanawake kwa sababu hii, unajua research iliyofanyika duniani, wanaume hufa mapema kuliko wanawake. Angalia hata marais wengi utakuta wake zao wamekufa Kenya, Tanzania, wao wenyewe bado wanadunda. Usiniangalie hivyo, utamwacha mkeo. Yaani ndio ilivyo hivi. Angalia babu yako, hata mimi babu yangu kafa zamani, kaacha wakeze hawa. Yaani yoyote tuwe tafikiri hivi. So mwanaume uwezo wake wa kuishi ni mdogo sana. Lakini mwanamke kwa sababu ni mamali ya kunyonyesha, Mungu kamwandaa. Ndio maana tunasema wanawake wana nguvu nyingi. Sisi tunasema tu wanawake madhaifu. Iko wapi dalili? Sisi ndio madhaifu. Si unaona hata katika tendo wewe unatumia nguvu, yeye anatumia nguvu, yeye ana relax. Wewe unajimaliza tu, hoi taabani. Lakini na utafutaji kichwa, stress nyingi, hii yote inatumaliza. Kwa hiyo wanaume wengi wanakufa mapema. Pamoja tunawaoa wanawake tukiwa sisi na umri wa juu, lakini hasa mwanaume lazima kufa mapema. Mtume za sallama alikufa mapema, wabaki ya tasia, akaacha wakeze 9. Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala alikufa akaacha wake. Hata Sayyidina Ali alioa moja kati ya wakeze. Imamu Shafi babake kafa kamwacha mama yake. Ibn Kathir babake kafa kamwacha mama yake. Mtume salama babake kafa kamwacha. Kwa hiyo wanaume nakufa mapema, tutakufa mapema sawa inshallah, lakini Mungu atuwekeweke. Kwa tukizichunga afya hatufi mapema, hatufi mapema tukizichunga afya. Sasa kupitia jambo hili, hii hapa ndio inasababisha upate kuishi angalau kwa muda. Sasa hii store, ukinywa chai asubuhi unaweka akiba, ukinywa chai asubuhi ukila mchana unaweka akiba, jioni unaweka akiba. Mwaka una siku 360, kila siku unaweka akiba. Ile store inafikia hatua kujaa, inakuwa fulu, tenki inakuwa fulu. Sasa kwa sababu iko mfumo wa mafuta, ikiwa fulu inapenya hata pale ambapo maki hakitumiki. Sasa inazunguka moyo, moyo unaanza kujawa na mafuta. Sasa moyo ukiwa una mafuta, ukisukuma unatumia power, sasa unatanuka, ukisukuma haurudi pale pale, unatanuka moyo. Ndio pale mnamkuta mtu ana shinikizo la damu, BP, anaanza kuwa na kikohozi kikavu, kwamba moyo wake umetanuka. Sababu ya kutanuka, mishipa hiyo imeziba. Sasa Mtume sallama kuliona hili mapema akasema, sumu tasihu, fanyeni diet mpate afya, fungeni miezi 11, weka chakula mwezi mmoja tumia. Sasa asubuhi hujala, njaa inauma, basi kinachukuliwa kile chakula kwenye tenki la akiba, kinaletwa hapa, unakuta kinapakuliwa. Ndio maana Ramadhani ikiisha vitambi vimeingia ndani, watu wamekonda. Akaweka na ayamil bidh, masiku meupe, akaweka Jumatatu na Jumatatu. We kila siku hapa tu kula sana kuna ua. Ndio maana Mama Aisha asema bidaa ya mwanzo, au wanaopiga kelele bidaa ya mwanzo kuzuka kwa Waislamu, kula sana na kushiba sana. Iko hadithi ile, inna Allaha yabghadhu kulla ja'dhariyin jawadhi. Mwenyezi Mungu anamchukia anayekula sana.
Makitonge kama kichwa cha paka yahe, kula taratibu tu. Umeona eh? Kwa hiyo pia ulaji, cholesterol kuwa nyingi inasababisha mtu pia kupata saktatu dimaghia, kupooza. Kwa hiyo naomba nitoe tiba tatu za maradhi ya kiharusi. Tiba ya mwanzo, alaikum bilhijama. Hiyo miezi hiyo, hizo siku za witiri hizo, jitahidini mtu awe anafanya cupping, atazuia kasi ya maradhi mengi. Lakini jambo la pili, tukiingia toilet kuoga, basi tuoge kisuna tunapotoka katika tendo la kujamiana, kuepushwa na maradhi haya ya kupoza. Jambo la nne, tuingie kwa dua chooni tupate kusalimisha afya zetu. Jambo la tano, tujitahidini kufunga sunna hizi, itasaidia sana. Na la mwisho la kumalizia, ikiwa ishakupata hiyo hali, mishipa ishapasuka au ni kiharusi cha mashetani, tumekutengenezea dawa. Na hii mimea imewasaidia watu wengi. Kwanza tiba ya steaming ya mvuke tumeiandaa, lakini pia mafuta ambayo unachua yanaingia kuunga ile mishipa. Kuna vitu kama kafur, karafu maiti ni dawa nzuri, ndo watu wanazochuliwa kwa ajili ya stroke, ikichanganya na menthol halmits. Vitu hivi vinaingia mpaka ndani pamoja na elexamda hizi kwa kutengeneza mishipa, na watu wengi wamechukua, wamechua na nafuu zimepatikana na midomo inarudi pamoja na mazoezi, inshallah utakaa sawa, atasaidia kula la kheri. Ya kwanza ni hii. Hapana bwana Sheikh Abdul Latif, umekosea. Hii hapa Majmua al-Amradh, hii si dawa hii, hii inatakiwa shullat, inatakiwa shullat. Nipe hizi nne niwaoneshe ndugu zetu. Niletee Sheikh shullat bisra shوية. Gibni hati kul. Dawa ya mwanzo inaitwa hulqum. Dawa ya mwanzo inaitwa hulqum. Hulqumu hii ni dawa nzuri sana ambayo inasaidia matumboni, inazunguka katika mwili na ina mmea kama mwegea ambao unaondosha allergy zote na kutia power katika mwili. Hii hulqumu hii, mtu ambaye ana kupooza inamsaidia pia kuondosha uvimbe katika ulimi na kuanza kupata maneno. Ule ulimi ukishashuka tu basi ataanza kupata maneno, lakini pia inamsaidia kuresist pressure yake kama imepanda sana. Maanake mwingine inawezekana pressure ndio imesababisha ilipanda sana ikapasua mishipa, basi atumie dawa hii ya hulqumu itamsaidia. Lakini pia kuna dawa ya mvuke kwa ajili ya ile mishipa, vile viungo vilivyokufa. Ndio maana ukimfinya asikia, au akianza kupona ile mishipa kunaanza kuvimba na mkono unauma sana, na saa nyingine anapata mazoezi mpaka henka inaachia hapa. Kwa hiyo pia achemshiwe maji ya moto, aingie kwa tiba ya mvuke. Unajua zamani hata malaria tulikuwa tukitibu kwa mivuke. Mvuke pia unaondosha maradhi mengi mengi. Kwa hiyo pia vile vile mtu aingie katika mvuke huu, akichomwa na huu mvuke pia, walillahi alhamdu, afya yake itazidi kukaa vizuri, atatokwa na jasho, atapendeza, atajisikia tu vizuri. Tiba hii inaitwa minfauji, mvuke huu. Lakini pia kuna dawa hiyo ya kuchua ambayo ndani yake elixamda, ambayo ndani yake kafur tunaita karafuu maiti, ambayo ndani yake iko hiyo menthol, halititi na dawa za kuchua pamoja na nta, na imewekwa na shimari kwa sababu ya kuweka harufu nzuri. Kuna mmea unaitwa shimari, ni mzuri sana, ni mzuri kweli kweli, kama mkaratusi. Hii anachua zile sehemu zopooza katika taya, kunachuliwa zote zile sehemu, zote zile sehemu zopooza kunachuliwa vizuri hivi. Basi hii pia ni dawa nzuri. Lakini kuna dawa inaitwa Saktatu Dimaghia. Hii dawa hii Saktatu Dimaghia hii ni dawa sasa kama ana athari za kijini ndo zimemsababisha au sihiri zimemsababisha, inasaidia. Na kama si sihiri pia ya mafuta yanaingia katika mwili wake, katika mishipa, itamsaidia. Hii ni kupaka. Lakini pia na dawa ya mwisho ni dawa inaitwa Shullat. Haya ndio maji ambayo yamechanganywa, mashallah, yatamsaidia kupata haja ndogo kwa haraka, kwa sababu maradhi pia yanaondoka kwa njia hiyo, na hii itapunguza kiwango cha ulimi kuvimba na viungo, mifupa itaanza so, inasaidia katika masala ya mifupa pia kuitia nguvu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atambariki. Mwenyezi Mungu atuepushe sisi ambao hatukupata maradhi baridi yasitupate, na wale ambao yamewapata Allah awape shifa, lakini pia awape subra na walipe. Kwa hiyo dawa au maradhi ya kupooza haya, dawa zake hizi hapa tatu, za kwanza na za mwisho. Kwa hiyo nishike hivi, maana watu hufanya screenshot ile, basi zishoti vizuri, utaziona ziko dawa tano. Ukiwa una mama yako amepata maradhi haya, upo Kenya, basi ziagize hizi dawa, tutawakal kwa Allah. Na ni vizuri mara nyingine tukamfanyia na kisomo inshallah. Ukiwa uko hapa jirani, mlete hapa, ikibidi afanyiwe dua. Maana kuna watu wengine wamepooza afu huko wanapandisha na mashetani. Waislamu, kila ninavyojitahidi kufanya maneno ya machache, naona ndo naongeza. Mwisho mtasahau ya mwanzo, yale maneno mazuri ya Sheikh Talibu na zile khati zake na zawadi aliyoletea leo. Nitajigamba kweli kweli, mashallah na hii zawadi. Msisahau jamanini, eh? Msisahau jamanini, na kama kuna mtu atamhitaji pia basi atupigie simu inshallah, tunaye, au afike katika zawia yetu pia, naye ana haki ya kunufaika na kisomo na nini inaitwa na elimu ambayo ameipata. Jazakumullahu khair. Nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.